Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Siku yenu ya Jumanne tarehe 16 imekuwa ya kufana. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, ukipenda unaweza ukaniita Eagle Ezra, na vile vile ukiwa na muda unaweza ukanitafuta kwenye mtandao wa Facebook, ukipenda Instagram na Twitter @EagleEzra ili tuweze kuzungumza iwapo kuna jambo la dharura. Mtazamaji, serikali ya Bwana Ruto by the way, tangia ilipoweza kuingia mamlakani imefeli na inafeli, haifanyi kazi vizuri kutokana na kwamba Bwana Ruto huwa anawapea watu kazi ambao hawana qualification. Angalia kama mawaziri, anapea mawaziri kazi wenye hawana qualities and qualification za kuweza kukua waziri. And that's why maybe hatuna usalama wa kutosha, and that's why maybe tuko na accident nyingi hapa nchini because hatuna waziri mwenye ataweza kuleta rules waweze kuimplement ambazo zitaweza kusaidia taifa hili la Kenya liweze kusonga mbele. Hatuna waziri ambaye ataweza kuleta new policies ambazo zitaweza zikasaidia Kenya. Why am I saying so that hii serikali kitu ambacho kinasababisha inafeli ni kutokana na kwamba Bwana Ruto anawapea kazi marafiki zake ambao hawana qualities and qualification. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa Aprili mwaka 2024, kamati ya bunge ambayo ilikuwa inawapiga msasa mabalozi ambao Rais William Ruto aliweza kuwachagua imeweza kumkataa balozi moja ambaye Rais William Ruto aliweza kumchagua kwa kile ambacho wanasema kwamba hana makaratasi, hana masomo ya kuweza kumwezesha kukuwa balozi. Hii ndio mistake ambayo nimekuambia Rais Ruto amekuwa akifanya fanya, anachagua watu ambao hawana qualification, kitu ambacho kinafanya taifa letu la Kenya badala ya kuweza kupiga hatua tunazidi kurudi nyuma. Sikiliza hapo hivyo jinsi ambavyo tumeweza kuelezwa ni kwamba the Committee on Defense Intelligence and Foreign Relations has rejected the nomination of Charles Githinji as Consul General to Goma, DRC. In a report tabled before the House yesterday afternoon by the committee chairman Nelson Koech, the MPs rejected Mr. Githinji Charles due to lack of knowledge on the area to which he has been nominated. Nasikia mtazamaji wangu? Unajua Mr. Charles Githinji ambaye aliweza kupata nafasi akachaguliwa na Rais Ruto, hangeweza kuchaguliwa kama angekuwa na connections. Let me tell you the truth. Hangeweza kuchaguliwa kama hangekuwa na connection, kwa sababu hili chapisho linatuambia kwamba Mr. Githinji Charles mwenye alikuwa amechaguliwa kama balozi naye William Ruto, kipindi ambapo alifika kwenye bunge la kitaifa kuweza kupigwa msasa, alikuwa na KCSE certificate pamoja na driving license. Hana makaratasi mengine, hana hata certificate ya kosi yoyote yenye ameweza kufanya, hana diploma, hana degree ambayo ingemwezesha aweze kuchaguliwa. Ruto knew very well that Charles Githinji had no papers, lakini akaweza kumchagua na akasubmit jina lake kuelekea kwa kamati ya kuweza kuwapiga msasa wateule wa William Ruto kuwa mabalozi. Unanielewa? Tuendelee chini kidogo, alafu niweze kukueleza mengi tena zaidi. The committee now wants future nominees for the position of Consul General vetted after their nomination before approval by the National Assembly.
The committee recommends that henceforth consuls general should undergo vetting after their nomination by the appointing authority, and that the appointing authority recalls serving consuls general not vetted for vetting and approval by the National Assembly. Unasikia? Kamati ambayo inaongozwa naye mbunge wa Belgut Bwana Nelson Koech, kamati ambayo ilikuwa inawapiga msasa wale ambao waliweza kuteuliwa naye William Ruto, inapendekeza hivi: kabla rais hajaweza kuwachagua watu ambao wanataka wakuwe mabalozi ama kuweza kuingia kwenye kazi tofauti tofauti za kiserikali, rais anapaswa kwanza awaite wale ambao anataka kuwapea kazi, awaombe makaratasi, awaombe papers, documents za masomo kabla kutangaza kwamba ameweza kuwateua, because wanasema kwamba this is an embarrassment to the appointing authority. Hii inaonekana wazi kwamba Kenya yetu hata haihitajiki upate masomo. Kitu ambacho kinahitajika ni connection na pesa ili uweze kupata kazi. Vitu hivi viwili huenda viliweza kutumika ili Bwana Charles Githinji aweze kupata kazi. Sasa kama Bwana Charles Githinji mwenye ako na driving license na ako na certificate ya form 4 peke yake aliweza kuchaguliwa, kuna Wakenya ambao walikuwa promised kipindi cha kampeni, Wakenya ambao watoto wao maybe wameweza kumaliza vyuo vikuu, mwingine amemaliza diploma, mwingine degree, mwingine yuko na masters, lakini hawakuweza kupewa kazi hata ya ubalozi. Watu ambao waliweza kupewa kazi ni wale ambao hawana papers. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi kama taifa la Kenya, kipindi ambapo appointing authority inaamua kupeana kazi kuelekea kwa watu ambao hawana makaratasi? Mtazamaji wangu, tunaelekea wapi kama taifa la Kenya? Inamaanisha kwamba Rais William Ruto katika utawala wake ambao uliweza kusema kwamba ni wa hustlers, kitu ambacho wana consider when appointing, kitu ambacho wana consider ni ile closeness, connection ambazo uko nazo kuelekea kwa serikali. So Wakenya wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na haya ambayo yameweza kutoka kule bungeni kwamba bunge limeweza kumkataa Bwana Charles Githinji kuweza kupewa kazi. Huyu anaitwa Ondieki Odhiambo anasema kwamba nothing new, he will be cleared during vetting of cabinet secretaries. We saw things like that and all rejected cabinet secretaries were cleared. Tunaambiwa kwamba kipindi ambapo walikuwa wanapigwa msasa akina Aisha Jumwa, akina Mithika Linturi, kamati ambayo ilikuwa inawapiga msasa iliweza kupoint out kwamba hawa hawapaswi, lakini wakaweza kukua cleared, wakapitishwa na wako kazini. Hao watu ambao walikuwa pointed, akina Aisha Jumwa, Mithika Linturi, wao ndio wanafanya maajabu katika wizara zao. Mithika Linturi tuko na mbolea gushi. Mtu kama Aisha Jumwa haijulikani ni wizara gani ambayo anaendesha, yuko mamlakani. Huyo anaitwa Bwana Ondieki Odhiambo ambaye ameweza kutoa maoni yake. Godfrey Opando akasema kwamba what prompted Ruto to nominate him knowing fully well that he had no required credentials? The answer is rewarding cronies, and for that reason the committee's outcome is irrelevant. The rubber stamping parliament will act as instructed. So na yeye akasema kwamba very soon huyu atakuwa cleared aweze kuingia mamlakani. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake David Amoka, anasema kwamba the plenary will approve him. After all, this is the KK regime where D minor fellows Take up senior government position and earn salaries and allowances superior to those of doctors who are highly trained and qualified. He should be given the job on one single merit. He is very honest with his academic qualification. For those who are laughing at this gentleman, they are totally very wrong. The guy had even an option of going to any university to buy the degree certificate, which is minimum academic requirement for the position, but because of the honesty, he decided to come to the panel with what he has. So kuna wengine wanasema kwamba at long last atakuwa cleared aweze kuingia kazini, na mwingine ameweza kusema kwamba the guy Bwana Charles Githinji anafaa kupewa kazi because aliweza kujitokeza kipindi ambapo aliweza kujitokeza akaleta yale makaratasi ambayo alikuwa nayo, only certificate ya form 4 pamoja na kitu ambacho kinaitwa driving license. Hakuweza kudanganya jinsi ambavyo akina Oscar Sudi wanadanganya, wanaenda wananunua makaratasi ya kidato cha 4. Oscar Sudi by the way ameweza kununua makaratasi kama hujui. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya parliament kuweza kureject uteuzi wa Rais William Ruto wa Charles Githinji kama balozi wa Kenya kuelekea taifa la DRC? Nimekueleza kwamba huu uteuzi ambao Rais William Ruto anafanya tu kupeana ili kuweza kusatisfy watu wake wa karibu ambao maybe wako na connections, lakini haangalii kitu ambacho kinaitwa masomo, and that's why serikali hii imeweza kufeli totally. I don't know what is your take. Please give us your feedback, your take, and please don't leave this video without subscribing. Let's meet to the next video. Mungu aweze kuwabariki.